Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele yenu ni vijana wa Al-Yatim Project Group. Tumekuja sehemu inaitwa Mulenji, eneo bunge la Rabai. Tumekuja kumwakilisha Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo, na ni mitihani mingi imetukumba huko nyuma, walilahi alhamdu mpaka kufika hapa, japo hatujafika mahali kule tunapotaka kufika. Kufika hapa gari likakwama, basi baadhi ya wanakijiji wakaja, walilahi alhamdu, kama tunavyoona wanaendelea kuchota maji. Amana hii imetoka kwa ndugu yetu mpenda kheri aliyoko Pakistan, aitwa Zanir Shafiq. Allah akujazie kila la kheri, Allah akujazie katika mizani yako ya hasanat, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbi salim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tumkaribisha kijana mwenzangu.
Naam, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, kama tulivyotambulishwa ni Al-Yatim Project Group, kwa mara nyingine tena katika ziara yetu za kuzuru vijiji mbalimbali katika maeneo ya mashambani, leo tukibahatika kufika katika kitongoji hiki cha Mulenji katika eneo bunge la Rabai. Kama ndugu yangu alivyoeleza, tumefika baada ya kupokea amana kutoka kwa dada yetu mpenda kheri Zanir Shafiq akiwa Pakistan. Ndugu zanguni watazamaji mnaotutazama, Ndugu yetu huyu, dada yetu huyu mpenda kheri aliyepata taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah kumwezesha yeye kuwa ndio sababu ya wanakijiji hichi kunywa maji kwa kupitia mfuko wake kuweza kudhamini gari moja hili la maji mnaloliona nyuma yetu ambalo tumeweza kufika nalo katika kijiji hiki. Yeye yuko Pakistan na hapa tulipo sisi tumefika kwenye kijiji cha Mlenji, ni eneo bunge la Rabai. Nafikiri mtaona ni wapi Pakistan, ni wapi Mulenji. Lakini kipi kilichomfanya aliyoko Pakistan akaweza kuwanywesha wana Mlenji maji? Ni kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwa sababu hakuna kingine zaidi kilichotuunganisha zaidi ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zanguni, mitihani ni mengi. Tulikusudia kufika kwenye kijiji mnachokiona juu baada ya kupita mlima ule, lakini kwa mitihani ambayo kwamba kwa mitihani hii sisi Al-Yateem twasema twashukuru na twafurahia zaidi, kwani tunachokitarajia sisi ni malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadri mitihani inavyokuwa mingi, matarajio yetu ni kwamba malipo yanakuwa mingi zaidi. Ndugu zanguni, tumekwama kwa mara ya kwanza, tukajaribu kulikwamua gari hili, tumechimba tope, tumetoka, lakini tulipofika mbele kujaribu kung'ang'ana kufika kwenye kijiji tulichokusudia, tumekwamia tena hapa. Nafikiri nyote hali halisi mwaishuhudia. Ndiposa tukaweza kupanda sisi Al-Yateem kijijini kule na kuweza kuwaita wanakijiji waweze kushuka katika eneo hili kuweza kupata maji. Kwa kuwa na wao maji kwao ni lulu, maji kwao ni dhahabu, hawakusita kushuka milima hii na kuweza kuja kuchota maji. Ndugu zanguni mnaotazama kwa sasa hivi, wakazi hao wanaochota maji katika uwanja huu wote, hakuna hata mmoja anaishi karibu na hapa, kwa sababu nafikiri mkiangalia hapa ni jangwa, vijiji ni vile kule, wote watapanda milima na kushuka wakiwa na mitungi ya maji kichwani. Nafikiri ni tafsiri wazi kuonyesha ni hali gani ndugu zetu hawa walivyo na shida ya swala la maji. Kama tunavyosema kila siku, shida ni nyingi, matatizo ni mengi, mahitaji ni mengi, lakini maji ni kipaumbele. Ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni Waislamu mnaoitazama video hii na ndugu zangu ambao si Waislamu mnaoitazama video hii, Al-Yateem Project Group lengo lake ni kusimama na jamii kwa jumla, ni kusimama na wahitaji kwa jumla. Nafikiri nyote ni mashahidi, wakafa billahi shahida. Hapa naye mzee wangu mwenyeji wa kijiji hiki ataweza kutupatia kalimatu shukri inshallah, na mtamsikiliza. Karibu baba.
Asante. Asanteni. Hii sisi kwetu ni shukurani kubwa, kwa sababu hili jangwa la maji limetutembelea siku nyingi, na hata kama ndoto leo, manake wamekesha kule, kuna mvua kweli, lakini watu wanakesha mtoni huko, tunalala peke yetu kwa sababu ya maji. Sasa tumeshukuru kupata maji, tumeshukuru tena sana. Tena yule aliyetoa hii maji tunamwombea azidishiwe, tena asitusahau, azidi kutuletea maji. Tunashukuru sana, labda sina mengi zaidi, shukrani tu.
Mashallah, ni shaki alilonalo mwenyeji wa kijiji hiki, na nafikiri nyinyi nyote mmemsikiliza. Bila kusahau ndugu zanguni, Al-Yateem Project Group mnaoiona mbele yenu, tukiwa tumeongozana vijana watatu kutoka kwenye group ya Al-Yateem, tumemwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo. Allah muhifadhi, Allah ampe afya, Allah ampe nguvu zaidi, Allah ampe thabati insha Allah, na Allah amwekee yeye na sisi na nyote ndugu zanguni mnao tusapoti kwa kuishikilia Al-Yateem kwa uwezo, kwa ushauri, kwa dua. Insha Allah, Allah atuwekee sote kwenye mizani ya hasanati zetu, twende tukazikute yauma la yanfa'u malun wala banun. Na ndugu yangu mpenda kheri kutoka Pakistan, sisi na wanakijiji hawa wanaochota maji sote cha kukulipa wewe ni kimoja tu, ni kukuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie mambo yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwekee kwenye mizani ya hasanati yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala aifanye sadaka yako hii iwe ndio sababu ya kuondoka na kalimatu la ilaha illallah siku itakapofika na wakati wako insha Allah. Mpaka hapa tusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tiririring, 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 tiririring.
Tiririring, tiririring, tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani.